Katika mwezi wa Ramadhani usiku 10 la mwisho kuna ibada inaitwa Ihya'ul Layl. Aisha radhiallahu anha, hadithi hii katika Riyadhus Salihin kadhalik, hadithi nambari 99. Aisha radhiallahu anha alipokuwa anaeleza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa akifanya fi ashr al-awakhir, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam, idha dakhala al-ashr, zikiingia zile 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lile 10 la mwisho lile, madha kana yafal? Ahya al-layl, ule usiku ule alikuwa akiuhuisha Mtume. 10 la kwanza alkana yanam yusalli wa yanam, alikuwa akiswali na akilala. 10 la pili akilala akiswali. Likiingia 10 la mwisho hamna kulala. Ihya al-layl, ihya al-layl, hamna kulala. Kana yuhyi al-layla kullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idha dakhala al-ashr ahya al-layl, hiyo ni moja, alikuwa akihuisha usiku. Thaniyan wa aiqadha ahla, na alikuwa akiwaamsha ahli yake, ahli yake, bibi zake, wakeze, alikuwa akiwaamsha, haya inukeni, kuna kulala, wake wanamsha fi al-ashr al-awakhir. Na hii ni sunna waislamu waifanye katika majumba yao. Fi al-ashr al-awakhir, usiamke wewe peke yako, hata mkeo pia muamshe, haya inuka, fanya ibada. Na wanawake kama tunavyojua wengine wana zile sababu zao za kike, zile za kimaumbile zile, hata akiwa nazo zile sababu muamshe hivyo hivyo, kwa sababu si lazima mke kuswali, sawa wala wala sahi ikhwan. Aweza kuamka kaleta adhkar, kaleta tasbih, akaomba istighfar, kaomba tauba. Tauba ni mpaka awe ameoga? La. Istighfar akisema astaghfirullah astaghfirullah, lazima takun fi tahara? La, msh lazim. Kwa hiyo unamwamsha, haya inukeni, fanya ibada. Wa aiqadha ahla wajadda wa shadda almizar. Aisha radhiallahu anha anasema, kwa hivyo ikiingia lile 10 la mwisho lile la Ramadhani, akifanya hayo sasa, Aisha anasema wajad, na alikuwa akifanya bidii, alikuwa akijipinda zaidi. Wa shadda almizar. Shaddu almizar imekuja kwa wanazuoni kwa maana mbili. Maana ya kwanza, wanazuoni walisema hii litamko la shaddu almizar ni kinaya ala ihtizal an-nisa. Hii ni kinaya, kinaya katika balagha inajulikana, ni kinaya ya ni tamko la kinaya ambalo linatoa ishara kuwa Mtume alikuwa akijiepusha na kuonana na wakeze. Likifika 10 la mwisho la Ramadhani lile, hamna kuonana tena na wanawake. Sasa ni ibada peke yake, hakuna tena jimaa mashi. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ya wanazuoni wanasema shaddul mizar kinaya au ni lugha ambayo inatumika bimaana at-tashmir. Waarabu wanasema katika lugha ya Kiarabu shadattu mizari, shadattu mizari, nimekaza kikoi changu, nimekaza nguo yangu. Maana yake ni kwamba nimefanya bidii, nimesimama kidete. Sasa hii ndio shaddul mizar bimaana thani. Kwa maana ya kwanza au maana ya pili, maana yake kwa jumla inatupelekea kufahamu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yujahidu nafsahu fi al-ashr al-awakhir min shahri Ramadhan. Kwa hivyo likifika lile 10 la mwisho, mambo kazi ndio hii, yujahid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na si yeye peke yake, hata ahli zake pia kadhalika.